Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Basi tujipongeze kwa makofi ya maua. Makofi ya maua. Asante. Baba Askofu, karibu useme na wanafunzi wa shule ya Yosefu Mfanyakazi, alafu hatimaye uhitimishe ibada ya misa takatifu. Karibu sana.
Mheshimiwa Baba Paroko, Padre Mwita, Waheshimiwa masista wa Mtakatifu Yosefu ambao ni wamiliki wa shule hii, waheshimiwa watawa wengine, waheshimiwa kamati ya shule hii, wapendwa sana wazazi, walimu, wafanyakazi pamoja na wanafunzi kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Sister ni kweli alisema ni mara ya kwanza mimi kuja hapa, na ni hivyo, nilikuwa nasikia tu kuna shule huku, lakini nilikuwa sijapata fursa ya kuja huku. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu aliyewezesha mimi kuja huku, kuja kusali pamoja nanyi. Nimefurahi sana kuona idadi kubwa hii ya watoto, tena watoto ambao wako vizuri, watoto ambao wametulia. Najua sio rahisi kwa watoto wengi namna hii kukaa kwa utulivu. Sehemu nyingine utakuta wengine wanarukiana mgongoni na nini na nini, lakini hapa watoto wametulia. Kweli masista mnaoendesha shule hii pamoja na walimu, hongereni sana sana kwa malezi mazuri mnaowapatia watoto wenu, hongereni sana. Bado watoto tuwapongeze masista, walimu na wafanyakazi wengine wa shule hii. Wapongeze kwa makofi ya kutosha. Nanyi watoto mjipongeze kwamba walau mnakubali malezi, mnasikiliza kile ambacho mnachoambiwa. Mjipongeze kwa kujipigia makofi. Asanteni sana. Basi natumaini mnavyoonekana nadhifu kwa nje, pia kwa ndani, yani katika mioyo yenu, ninaamini kwamba pia mko vizuri vile, kwamba kilichoko kwa nje cha akisi kilichoko kwa ndani. Ninaamini hicho. Wako masista na walimu ambao wanajitahidi kuwaweka vizuri, kuwapatia kuwafundisha. Lakini kama nilivyosema wakati wa mahubiri, shule ya kanisa sio swala la kutoa elimu tu, lakini pia kutoa maadili, kwamba mtoto akue vizuri, mtoto awe na nidhamu, yani mtoto awe mtu wa maana katika jamii. Na hapo baadaye anapokuwa mtu mzima, awe mtu mzima mwenye faida katika jamii. Hiyo ndio kazi ya shule inayoendeshwa na Kanisa Katoliki, kujitahidi kuwapatia elimu na pia malezi mazuri. Dunia sasa imeharibika sana, imeharibika. Kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili, na hivyo kuna umuhimu wa kufanya nini? Wa kuwapatia watoto wanafunzi katika ngazi yenu malezi mazuri, ili kusudi wanavyoendelea kukua wanakuwa vizuri na wanakuwa hawana shida katika jamii. Anayepata malezi mazuri katika ngazi hii baadaye anakuwa ni mtu wa maana katika jamii. Akisha kosa malezi, baadaye Badala ya kuwa binadamu wa heshima anakuwa kama dude tu, yani dude dude, yani mtu yumo yumo tu.